Andika kichwa cha somo la leo, maisha ni mbegu. Kati ya kitu muhimu sana ambacho mwamini anatakiwa aelewe ya kwamba maisha ni mbegu. Ukishalielewa hilo, tayari una ushindi wa 99% hapa duniani. Lakini huo ushindi hauachilii kwako tu, unaachilia ushindi wa 99% kwa vizazi vyako vijavyo. Endapo ukijua ya kwamba maisha yetu hapa duniani ni mbegu. Kwa nini maisha ni mbegu? Unaposema maisha ni neno lililowashilia ama ni neno linalowakilisha mwenendo wa maisha ya kila siku. Ndio maana imeandika maisha ni mbegu. Kwa lugha nyingine, mwenendo wako wa kila siku, kila jambo unalolifanya, kila wazo unaloliwaza, kila maamuzi unayoyafanya ni mbegu. Na mbegu hiyo kwa hakika yake itaota. Itaota kwako, itaota na kwa uzao wako. Ukishaelewa hivyo, lazima ujue unapanda nini. Ukipanda embe, mbegu ya embe utakula wewe, watakula na watoto wako. Ukipanda mbegu ya mwiba, utakuchoma wewe, utawachoma na watoto wako. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba maisha ni mbegu. Maisha tunayoishi ni mbegu. Tukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 6, Wagalatia sura ya 6 ule mstari wa 7 na wa 8, twende hadi wa 9 au twende hadi wa 10 kabisa.
Amen. Wagalatia sura ya 6 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 10 nasema, msidanganyike, maana msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia Roho. Kwa hiyo kadiri tupatavyo nafasi, na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio.
Hallelujah. Tunaona hapa maandiko yanaeleza maisha ni mbegu. Hapa huu mstari unaeleza maisha ni mbegu. Na natamani niseme hivi, nirudie hivi, mwamini yoyote atakayeambatana na neno hili amefanikiwa kwenye maisha yake kwa 99%. Lakini pia ameyasukuma mafanikio hayo kwa kizazi chake kwa 99%. Anasema hivi, Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Na wala usidanganyike. Kwa maana chochote akipandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Maana yake ni nini? Maisha yako ya kila siku ni mbegu. Unaamka asubuhi, kwa wale ambao mna wadada wa kazi, vile unavyomuita yule dada wa kazi, sauti unayomuitia yule dada wa kazi, toni unayoitumia kwenye kumuitia yule dada wa kazi, ni mbegu. Ni mbegu.
Jina unalomuita yule dada wa kazi. Kuna wengine wa dada wa kazi anaita mtoto wangu njoo, mwingine anaita wewe njoo, mwingine anaita wewe njoo. Toni, jina, kila kitu ni mbegu. Yaani Mungu hadhihakiwi, usidanganyike. Ukasema hili Mungu analiacha tu. Usidanganyike, ni mbegu kwa ajili yako na kizazi chako. Kwa maana gani? Unacho jina unalomuita dada wa kazi atakuja kuitwa hilo hilo mtoto wako. Kwa usidanganyike. Usidanganyike. Toni unayomuitia dada yako, dada wa kazi, ndio toni atakaoitiwa mtoto wako anapokuwa kazini. Usidanganyike. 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 Ili kama utanielewa vizuri huko mbeleni, tukafute kwanza, tuombe toba ili tuanze upya. Tuhesabu kama yale maisha yalikuwa ni ya ujinga wa kutokulijua kweli, kutokuijua kweli. La sivyo usidanganyike. Usidanganyike. Leo ukimuibia mtu, usidanganyike, ni mbegu. Na wewe ipo siku utaibiwa. Ipo siku utaibiwa. Maisha ni mbegu. Ukilielewa hilo, 99% ya wokovu wako umefanikiwa. Umeyapush yale mafanikio kwa watoto wako kwa 99%. Ni 1% tu inayodonoa donoa vitu vingine huko, lakini vyote ni mbegu. Na ndio maana anasema hivi, anasema ya kwamba ule mstari wa 7, mstari wa 8 anasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, yeye apandaye kwa mwili wake. Maana ya yeye apandaye kwa mwili wake, yani kwamba yeye anayepanda uharibifu. Sawa sawa? Kwa sababu mwili hautoi wema, mwili unatoa uharibifu. Na ndio maana amefananisha kati ya mwili na roho. Sasa maandiko yanasema maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Maana yake ni kwamba mwili ulipanda uharibifu. Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu. Hapa anasema hivi, bali yeye apandaye kwa roho, katika roho atavuna uzima wa milele. Endapo kama unachopanda ni chema, utavuna uzima wa milele. Maana yake nini? Uzima wa leo na uzima ule ujao katika kurithi ufalme wa Mungu. Nini maana yake? Mbingu tutaiona kwa mbegu tunayopanda. Maisha ni mbegu. Usijidanganye wala usipuuzie. Kwa nini anasema usijidanganye wala usipuuzie? Ukipanda mbegu, hata ukijisahaulisha, eti haiwezi kaacha kuota kwa kuwa umejisahaulisha, itaota. Na mahali ulipopanda mchongoma haliwezi mea tikiti. Kama umeweka mbegu ya mchongoma, ndio umechagua iwe mbegu yako. Umepewa cheo, umechagua kwamba mchongoma ndio unapanda kwa wafanyakazi wa chini yako. Huo unajua utamea mchongoma kwenye maisha yako. Kwa watoto wako utamea mchongoma. Na ndio maana umeshasikia kwamba kuna watoto wengine wanasema tulisaidiwa na mzee fulani, lakini anasema yeye alisaidiwa na baba yetu. Maana yake ni nini? Na kuna wengine wangapi mnamdharauliwa kusema hivi, babako alitutesa sana, babako alitufanyia hiana sana. Mtoto wa nani? Mwacha aende, mwacha aende. Anayevuna ni mtoto wako, lakini alipanda baba. Na ndio maana akasema jihadhari, kwa sababu maisha ni mbegu. Kwa sababu uzuri wa kanisa sio jengo, wala uzuri wa kanisa sio wingi wa watu.
Uzuri wa kanisa, watu hao wanapanda nini katika maisha yao ya kila siku? Wanapokuwa kanisani unapanda nini? Wanapokuwa nyumbani wanapanda nini? Wanapokuwa maofisini wanapanda nini? Wanapokuwa kwenye biashara zao wanapanda nini? Huo ndio ubora wa mwamini. Kwamba wewe umeokoka ama hujaokoka, thamani yako mbele za Bwana ni kile unachokipanda. Haleluya.
Amen.
Ukipanda upendo utavuna upendo. Ukipanda chuki utavuna chuki. Kila mtu naangalie anachokipanda. Haleluya.
Amen.
Kila mtu naangalie anachokipanda. Anasema ule mstari wa 9, anasema tena tusichoke katika kutenda mema. Usichoke kupanda mema. Usichoke. Usikubali kinywa chako kiwe ni maumivu kwa watu wengine. Usikubali. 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 Kwa sababu mtu akiumia kwa ajili yako ni mbegu. Utavuna. Anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusiache kutenda mema. Tutavuna kwa wakati. Yaani usiseme natenda wema leo, nitavuna lini? Upo wakati utavuna. Sio lazima uvune kwa uliyemtendea mema. Mungu anaweza akamtumia mtu mwingine kukupa mavuno ya wema wako kwa mtu mliomtendea. Usiache kutenda mema. Haleluya.
Amen.
Usiache kutenda mema.
Amen.
Anasema ule mstari wa 10, kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tutende na tuwatendee watu wote wema. Anasema na hasa jamaa ya waaminio.
Amen.
Yaani ukipata nafasi ya kutenda wema, ona kama ni fursa, tenda wema. Tenda wema. Na kati ya kitu ambacho huwa nawashauri hata ninyi ambao mnaenda kuoa na kuolewa, angalia wema wa mtu ambaye unaenda kuolewa naye. Usije ukaoana na mtu ambaye hana wema, atakuondoa hata kwenye wema. Usikubali uolewe ama uoe mtu ambaye sio mwema. Ukitenda wema itakuwa ni ugomvi badala ya yeye kufurahia unapotenda mema. Kuna baba mmoja akawa ananishuhudia, baba huyo ananiambia, yani mimi mke wangu ili tuwe tuna amani inabidi na mimi nimtukane dada wa kazi kama anavyomtukana yeye. Hapo ndo anakuja na kuegemea, sema mme wangu, bora na wewe useme. Umenielewa? Kwa sasa ili apate amani na mimi inabidi ashike mpiga makofi. Yani jinsi anavyozidi kumpiga makofi yule binti wa kazi hana hata kosa. Piga makofi, piga makofi, mke wake anasema pole mume wangu, najua nawe anakuuma kama anavyoniuma mimi, pole. Pole. Yaani ndo kwa na yeye ili kutafuta amani inabidi amuumize mtu. Usikubali kuoana na mtu huyo. Usikubali. Kwa sababu hakika yake atakupeleka katika jehanamu ya moto, na mbinguni hakuna mme wala mke. Usije ukasema ni ule mke wangu ndo aliyenifanya. Akamwambia huko hakuna stori za mke na mme. Uliyetenda ni wewe. Kwa nini ulikubali? Adam, ni wewe umekula tunda. Ni huyo mwanamke uliyeniletea yeye. Kama ni mke niliyekuletea, mbona hukukataa? Usikubali kuambatana na mtu ambaye hana wema ndani. Kama umeoa ama umeolewa na mtu mbovu, mwovu, asiyependa wema, ni bora kila siku mkosoe kwamba no, hiki sisimame na wewe. Ni bora humo ndani kusiwe na amani, lakini mwe mnapiganiana kutenda wema, kwa sababu utavuna. Usikubali kutenda ubovu, ubaya kwa ajili ya kupatana na mtu. Kuna watu wako tayari wamuumize mtu kwa ajili ya kupatana na mtu. Si kweli. Kila unapopata nafasi, tenda wema pale nyumbani kwako.
Amen.
Unapopata nafasi ofisini kwako, tenda wema kwa wafanyakazi ulioweka chini yako. Ujione kama ni Mungu amekuweka kwa nafasi, lakini sio kwamba we ni bora kuliko wao. Onyesha thamani ya watu na Bwana atakuthaminisha wewe. Usije ukaona kama wengine kwa cheo chako kama hawafai. Muonyeshe value kila mtu unayekutana naye mbele yako.
Muonyeshe thamani ya kwamba yeye aliumbwa kwa mfano wa Kristo na anayo thamani ya Mungu ndani yake. Muonyeshe hata kama hajasoma, muonyeshe ya kwamba ni ukweli hujasoma, lakini Bwana anakupenda na ulizaliwa kwa kusudi na una thamani katika ufalme. Yaani onyesha, vumbua thamani za watu, nao ni wema.
Amen.
Nao ni wema. Kila unalolifanya, anasema ukipata nafasi ya kutenda wema, tenda wema. Ukipata nafasi ya kumfanya mtu afurahi, mfanye afurahi. Ukipata nafasi ya kuondoa machozi ya mtu, yaondoe machozi ya mtu. Ukipata nafasi ya kumtia moyo aliyekata tamaa, mtie moyo. Kila unachokifanya ni mbegu. Maisha ni mbegu.
Amen.
Maisha ni mbegu. Hata ukienda harusini, shangilia vizuri, watoto wako na wenyewe watakuja kushangiliwa.
Amen.
Ni mbegu. Ni mbegu. Wamekwambia toa michango, toa michango. Na watoto wako pia watakapokuwa wanaoa na kuolewa, watatolewa michango na watu wasiowajua.
Amen.
Mbegu. Maisha ni nini?
Ni mbegu.
Ni mbegu. Ukiondoka, narudia mara nyingine na nitarudia tena. Ukiondoka na ninachokiongea leo na ukakielewa, umefanikiwa kwa 99% wewe, na umeyapusha hayo mafanikio kwa kizazi chako kwa 99%. Kwa sababu hiyo mbegu itaenda kukuathiri wewe, hiyo mbegu itaenda kuathiri watoto wako.
Amen.
Pando jema litaenda kutokea kwako, hilo pando jema litaenda kutokea pia na kwa watoto wako na vizazi baada yako. Ndio urithi ambao watu wa Mungu tunaweza tukawaachia watoto wetu. Ni urithi wa kuwatendea watu mema, ili na wao waje kurithi wema ulioutenda wewe. Na Mungu atakupa maisha marefu ili uone mbegu uliyopanda. Mungu atakupa maisha marefu uone mbegu njema ama mbegu mbaya uliyoipanda. Kwa dumu kutenda mema unapopata nafasi, ili unapopewa maisha marefu uone watoto wako wakifurahia mema uliyoyafanya wewe kwa watu wengine. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Nilikuwa namhudumia mtu mmoja, nikamhudumia kwa muda mrefu sana. Wale wa Mbutu wanaelewa. Nilivyomhudumia yule mtu hakufunguka. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, ikaanza kunipa shida. Kwa nini huyu mtu hajitingishi? Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, yupo kanisani. Wengine wanapona, wanashuhudia, yeye haponi. Mapepo yanalia, lakini hayamwamshi pale penye kiti alichokikaa. Mapepo yanasema tunaungua, tunaungua, lakini mbona haamki? Why? Sina wasiwasi juu ya nguvu ya Mungu na neema nilionayo. Sina wasiwasi juu ya ufunuo na mafunuo Mungu anaonipa kuwahudumia watu. Sina wasiwasi na anointing, upako Mungu alionipa. Sina wasiwasi. Lakini kwa nini huyu mtu hanyanyuki? Nikasema isiwe shida. Nikaenda mlimani, nikaenda kumuuliza Mungu. Nikamwambia Mungu, nataka unifunulie. Nipe ufunuo zaidi. Kwa nini yule mtu hanyanyuki kwenye kile kiti? Kwa nini hanyanyuki? Mungu akanifunulia akasema ni mbegu. Sasa unajua mtu wa rohoni, neno moja Mungu akisema unapata picha yote, kwa sababu analifasiri lile neno katika roho. Alivyoniambia ni mbegu, nikasema oh, it's okay, thank you. Nilikuwa na shida, kwa nini huyu mtu afunguke? Kama toba nimemuongoza toba, kumuombea toba nimemuombea toba, kama sadaka ametoa, nikachukua na mimi mfukoni hela nikaitoa kama sadaka kwa ajili ya kupona kwake, lakini bado hakunyanyuka. Kwa nini Mungu hata sadaka ile hukuiona? Nikamuita yule mtu ofisini, nikamuuliza, nikamwambia naomba unipe historia yako, nifunulie. Mungu ameniambia kuna mbegu mbaya uliipanda, ndio maana umeketishwa kwenye hichi kiti.
Nifunulie ni kitu gani ulikifanya. Akaniambia, akasema, baba, ninaomba niongee ukweli. Nikamwambia nataka uongee ukweli kwa sababu tuko kwenye uwepo wa Mungu. Akasema nilishawahi ingilia ndoa ya mtu mwenye furaha sana kwenye hiyo ndoa yake. Nikamchukua yule mume wake. Alafu yule mume alihamisha kila kitu kwenye ile nyumba. Akaacha watoto, akaacha na yule mama, akahamia kwa huyu binti ambaye sasa anamuombea. Na yule mama pamoja na watoto walipitia mateso mengi sana. Yule mama akasema, umenifanyia haya, Mungu ataenda kukulipa. Kwa lile neno likaruhusu mapepo sehemu mbalimbali yakamvamia, roho chafu zikamuingia yule mama. Haijalishi kama ni yule mama aliloga ama mtu mwingine ama roho chafu, sababu kuna roho chafu zingine huwa zinaingia kwa mtu kutokana na mbegu yake na hajalogwa na mtu. Yaani hujalogwa, lakini ubaya ulioupanda, mapepo ya ubaya yanakuingia, yanaona ni sehemu njema ya kuishi. Akaniambia toka siku hiyo yule mwanamume amesambaratika, na mpaka hivi ninavyoongea yule mama hakuwahi kurudi tena kwenye mahusiano yale, lakini mimi ndio chanzo cha kuharibu yale mahusiano. Kwa hiyo ndani yangu nikaelewa, kumbe hii ni mbegu. Kati ya shida ambayo unaweza ukaipata pasipo msaada ni shida inayotokana na mbegu uliyoipanda. Ni mpaka upate msaidizi wa kiroho kukufundisha utokaje hapo. Kwa sababu mapepo unayaambia toka, yanatoka. Lakini mbegu lazima wewe mwenyewe ukaingoe ile mbegu uliyoipanda. Nilivyotaka kwanza kumpa msaada wa namna gani ya kunyanyuka, akaondoka. Na amekaa zaidi ya miaka mingapi, anakuja kuniwasiliana mimi, yuko pale pale penye kile kiti. Huu ni mwaka karibia wa 4 wa 5 sasa, mpaka hivi ninavyoongea. Pona yake nimwambia njoo nikusaidie, twende taratibu kwa ajili ya mbegu. Sasa changamoto ya mbegu lazima uwe tayari kwenda kutengeneza. Sasa watu wengi kwa ajili ya kiburi hawapo tayari kwenda kutengeneza. Kwa hiyo unakuta ile mbegu inabaki inamshikilia. Maana yake ni nini? Maandiko yanaeleza dhahiri ya kwamba mbegu ina uharibifu kama umepanda mbegu ya uharibifu. Lakini mbegu iwayo yote njema inatoa yaliyo mema, lakini inapandwa kwa gharama kubwa sana. Mbegu njema hupandwa kwa gharama kubwa sana, kwa sababu na mavuno yake huwa ni mema. Haleluya. Kwa hiyo unapoona mbegu njema imepandwa kwa mtu, huwa kuna gharama. Ipo gharama kwenda kupanda wema kwa mtu. Ipo gharama. Ipo gharama kupanda upendo kwa mtu. Itakugharimu wewe uairishe vitu vyako kwa ajili ya mwingine. Ni gharama. Ipo gharama kupanda mbegu kwa ajili ya mtu mwingine. Itabidi wewe uache ratiba zako uende ukamtazame mtu mwingine hali yake. Haimaanishi kwamba wewe huna cha kufanya, lakini lazima ukubali kulipa gharama kwenye mbegu njema. Lazima ukubali ya kwamba kama uko tayari kuanza kuishi maisha ya mbegu, ukubali kulipa gharama kwa ajili ya mbegu njema. Huwa inapandwa kwa gharama kubwa sana. Haleluya. Maandiko yanasemaje? Tusome katika kile kitabu cha Zaburi sura ile ya 126 mstari wa 6.
Zaburi 126 mstari wa 6 inasema, ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ndio. Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
azichukuapo mbegu za kupanda, Hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake.
Asante sana. Mtu anaenda akilia azichukuapo nini? Mbegu zake anapoenda kufanya nini?
Kupanda.
Kupanda. Lakini huwa anarudi kwa kelele za furaha ambapo ameishika mavuno, ameshika miganda yake. Sikia nikwambie, nimesema maisha ni nini? Ni mbegu. Yaani mtu anavyoomba, sawa eh? Ukiona mtu ameomba masaa mawili, haimaanishi kwamba hapendi kwenda kulala, lakini yupo kwenye kupanda mbegu. Hamna mwanadamu ambaye anafunga hafu asione njaa. Kila mwanadamu akifunga, mwili unahitaji kula. Lakini kwa nini mwanadamu huyo anaendelea kufunga? Kwa sababu kipindi anafunga anapanda mbegu, ni maisha. Ataona maji ya baridi kweli kweli. Muda mwingine unakaa hivi unaona kasoda kabaridi kabisa kanatoa machozi namna hii. Alafu mtu anafungua chap, hapa ambia niletee na tomato na chips. Na wewe umefunga. Ukiangalia hadi natamani umfundishe wapi aanze kula. Lakini hauwezi ukatamani ule wewe, kwa kuwa unaona kabisa ninapanda kwa machozi. Maana yake nini? Ninachokitamani na usurubisha mwili wangu. Usikile kwa ajili ya mbegu ninayoipanda, kwa ajili ya ajenda uliyoibeba kwenye mfumo. Kwa yule anayesemaga mimi siwezagi kufunga, yani mimi nikifunga tu saa 7 njaa imeuma. Sikiliza, hakuna ambaye anafunga njaa isiume saa 7. Mwili unajua kwamba huu ni wakati ambapo kila siku muda huo unakula, utadai. Lakini wewe utawaambia mwili, tuko kwenye kupanda kwa machozi, ili baadaye tuvune kwa kelele za shangwe. Hatutakula, hatutakunywa, hatutaangalia vitu ambavyo tunapenda kuviangalia. Tuko kwenye kupanda. Simu yako ile unayoipenda sana, unaangalia vitu fulani unavifuatilia, ama kuna mambo fulani unayafuatilia. Wakati wa kupanda ipo gharama ya kuviweka pembeni. Ipo gharama. Kwa sababu gani? Kila anayepanda kwa machozi huwa anavuna kwa kelele za shangwe.
Amen.
Na hakuna anayepanda pasipo kulipa gharama. Kamuulize anayepanda, na Biblia imesema kwamba akipanda huwa anapanda kwa machozi. Haleluya. Alafu anavuna kwa kelele za nini? Za shangwe, anapoenda kufanya mavuno. Haleluya. Kawaulize wanaopanda, wakulima, kama kipindi cha kupanda huwa wanacheza. Kipindi cha kupanda huwa hawanaga kucheza, lakini huwa wana zile michezo ya wakati wa mavuno. Haleluya. Wakati wa mavuno huwa kuna zile ngoma za wakati wa mavuno, wanafurahia mavuno. Lakini wakati wa kupanda wanapanda kwa machozi. Wanapanda hawajui watavuna lini. Wanapanda kwa maumivu. Lakini wakati wa kuvuna huwa hawachoki kuvuna. Wanafurahia, ila kuna siku walipanda. Unapopata nafasi usiache kupanda. Tena ujue kupanda kwa kujigharimu, kwa machozi mengi. Maana yake nini? Unapopata muda omba. Omba kwa machozi mengi, unapanda. Unapopata muda wa kusoma neno, unapopata muda wa kujitenga, usidhani ya kwamba mwili hautamani kufanya vitu vingine. Mwili unatamani kufanya vitu vingine. Lakini kwa nini umeuadhibisha mwili? Kwa sababu upo kwenye kupanda. Haleluya. Umekuja mahali hapa kanisani, umekuja unatulia mahali hapa. Yamkini kungekuwa kuna ratiba nzuri ambayo ungekuwa unaitamani uifanye wakati huu, lakini umeiacha ile ratiba. Ukiuliza uko wapi? Nipo kumwabudu Bwana, lakini nipo kwenye kupanda. Haleluya. Ninapanda vitu ambavyo kesho na kesho kutwa watakuja kuvuna watoto wangu, watakuja kuyaona mema. Umeelewa kwa nini maandiko yanasema Daudi aliangalia Akasema hivi, nalikuwa mtoto mdogo na sasa ni mtu mzima, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuranda mitaani wakitafuta chakula. Nini maana yake? Ukiwa mwenye haki leo, kuwa mwenye haki ni kujitoa kidhabihu. Unatengeneza hali ya watoto wako kutokuombaomba chakula mitaani. Maisha mwenye haki. Angalia tu mbegu iliyopandwa na Ibrahim. Sio kitu rahisi kuondolewa, unakaambiwa ondoka, ondoka wewe na jamaa zako hawa, uende mahali ambapo hupajui. Unamchukua mke wako. Mimi sijui kama kuna namna ambapo unaweza kumchukua mtu kumwambia uondoke mahali ambapo unaenda, mahali ambapo hupajui unaenda, unapaacha mahali pazuri. Lazima kuwe kuna kulipa gharama, lazima kuwe kuna mbegu isiyo ya kawaida. Haya, vipi? Aliyepanda ni nani? Ibrahim. Vipi kwa habari ya Isaka? Ni mahali gani umeona kama Isaka alistruggle? Umeshasoma maandiko, umeona kuna mahali Isaka alitoa jasho? Isaka anatembea tu. Mungu akija anajitambulisha kwa Mungu wa baba yake. Ambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, nimekuja na kupea yaliyo mema. Watoto wanapokea mema, Mungu anajitambulisha kama Mungu wa baba zao. Waliopanda ni baba zao, na wewe ni baba na mama wa mtu fulani, ambapo Mungu ataenda kujitambulisha kwao ya kwamba mimi ni Mungu wa mama yako, mimi ni Mungu wa baba yako.
Amen. Amen.
Hautakufa, hautaangamia, hautateteleka.
Amen.
Kwa ajili ya mbegu njema unayopanda leo. Mwangalie Yakobo, mwangalie Yusufu, angalia hasira ya Mungu, wivu wa Bwana juu ya taifa la Israeli. Angalia wao walipanda nini? Taifa la Israeli lilipanda nini? Hakuna. Kazi yao ilikuwa ni kumuudhi Mungu tu, ni kumuudhi Mungu tu. Na kuna nyakati Mungu anataka aliangamize. Hapa anasema kwa ajili ya baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo siwaangamizi. Mungu alikuwa hana agano na wale jamaa waliokuwa kwenye nani? Kwenye safari ile. Hakuwa na agano na wale. Agano lilifanyika na baba zao. Mbegu waliopanda, mbegu ya utii na unyenyekevu ilikuwa ni ya baba zao. Lakini wao wamekuja kulindwa. Wamejikalia tu kule chini. Ukisoma kitabu cha Hesabu, kuna mahali wamekaa wanapika, wanafanya nini. Huku juu Biblia inaeleza kwamba huku juu kuna kina Bala, kina Balaam wamekaa wanataka kuwaloga. Wenyewe sio kwamba wanaomba sana kule chini, Sio kwamba wanafunga sana kule chini, Biblia inasema wako kule chini, wengine wanapika, wengine wanakata vitunguu, wengine wanamenya sijui nini, wengine wanafanya nini. Halafu huku wanataka kuwaloga. Mungu anasema ninyi hao hawalogeki. Anasema mtamlaanije aliyebarikiwa? Akasema hakuna uganga katika Yakobo wala uchawi kwa Israeli. Mnajisumbua bure. Msione wamekaa kule wala hawana time, hawalogeki wale. Sio kwamba kwa kuwa wanaomba sana kwa ajili ya baba zao Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Amen.
Nini maana yake? Kuna namna maisha yako yatafanya watoto wako wasirogeke. Kuna namna maisha yako ya leo yatawafanya watoto wako wasioombaomba mtaani. Maana yake ni nini? Ukijua somo la leo ukaambatana nalo ya kwamba maisha ni mbegu, utatoa urithi kwa watoto wako, sio wa ulivyo navyo, wa maisha yako. Haleluya. Maisha yako ndio urithi wako. Maisha yako mema ni urithi bora kwa watoto wako. Usije ukawaachia watoto wako nyumba halafu kumbe huku unatenda yaliyo mabaya. Watoto wako hata hiyo nyumba hawataifaidi, kwa sababu kabla ya hiyo nyumba wataanza kuvuna mabaya unayoyatendea watu. Haleluya. Urithi wa watu wa Mungu sio nyumba wala magari wala mali. Urithi wa watu wa Mungu kwa watoto wetu ni kutenda yaliyo mema, kupanda yaliyo mema ili watoto wetu wavune. Na kuhakikishia wewe unaweza kuwa Ibrahimu wa watoto wako, wakina Isaka wako, wakina Yakobo wako watakuja kusema sisi ni Mungu wa baba yako, sisi ni Mungu wa mama yako. Kwa hiyo usichoke kutenda mema. Unapopata nafasi usichoke kutenda mema, kwa gharama na kwa machozi. Usichoke kutenda mema.
Unapoona mtu anaumwa hospitalini, nenda kamwangalie. Watoto wako hawataumwa. Watoto wako watalindwa na Bwana. Unapoona mtu anapitia magumu, saidia. Kuna mtu mwingine ana shida ambayo ipo ndani ya uwezo wako. Usichoke kutenda mema. Usichoke kutenda mema. Usiseme mimi nitatendaga tu mema mpaka lini. Tenda mema siku zote. Watoto wako wataishi kwa wema siku zote.
Amen.
Kuna watu wengine wana shida ambazo ziko ndani ya uwezo wako. Mtu ana shida shilingi 1000, mtu ana shida shilingi 2000, mtu ana shida shilingi 5000. Ipo, haina hata kazi. Usikubali kukaa na shilingi 5000 isiyo na kazi wakati kuna mtu analia anahitaji hela ya chakula. Mpe, usiache kutenda mema.
Amen.
Usiache kutenda mema.
Amen.
Utavuna kwa wakati usipozimia roho yako. Maana yake nini? Hakikisha unapopata nafasi, panda. Maisha ni mbegu.
Amen. Amen.
Maisha ni mbegu.
Ni mbegu. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ni vyema sana kujiangalia jinsi unavyopanda. Jiangalie vile unavyopanda. Unapandaje? Moja ya tathmini nzuri ya maisha yako, angalia unapandaje mbegu zako. Kuna wengine hapa wanapitia changamoto, lakini ni matunda ya mbegu walizozipanda. Kuna wengine leo hii unakuta wanapitia changamoto kwenye ndoa zao, lakini kwenye mahusiano yao kabla hawajaingia kwenye ndoa walikuwa wanafanya ukatili sana. Unafanya ukatili usio wa kawaida kwenye mahusiano yako ya ndoa ya nyuma. Alafu najiuliza, mbona leo unapitia magumu? Kumbuka ulifanya maisha gani ulifanya huko nyuma. Namkumbuka ule bibi wa kule Mbutu alishuhudia. Akasema baba yangu alikuwa laghai wa mapenzi. Alikuwa laghai wa mapenzi. Akasema alikuwa akimtamani kwa sababu yeye alikuwa ni chifu. Akimuona mwanamke mzuri, hajui ni wa nani ni wa nani, yeye ni chifu. Anamchukua, hatoi cha mahari, hajui anasoma, yani akatiza na shule, chukua, ingiza ndani, anza kuzalisha. Akawa anafanya hivyo, anawachukua wake pasipo hata kutoa mahari. Alikuwa laghai. Akasema niliyaona haya yakitokea kwa baba yangu. Akasema hata mimi nilichukuliwa hivyo hivyo akiwa Songea. Anapita tu jamaa akamwambia chukua wewe, njoo ingia ndani, kuanzia leo mke wangu. Hapo hapo na kuanza kumzalisha. Hey, mahali nini? Mahali ya nini? Kaa huko ndani, unakula unashiba, shida ni nini? Anaambia ndio hivyo hivyo alivyokuwa anafanya baba yake. Hivyo hivyo alivyokuwa anafanya baba yake. Analalamika, anasema baba, nimezaa watoto na mtu nisiyemtaka. Anasema kipindi hicho huyo amenichukua hivyo kibabe, nilikuwa na boyfriend wangu nayempenda, nikajikuta nimeingizwa kama nimetekwa, mtoto wa kwanza, wa pili nimefungiwa. Na akasema hivyo ndivyo alivyokuwa anafanya baba yangu. Hajali huyu ni girlfriend wa nani, ni mchumba wa nani, yeye akimtaka anamchukua anamweka huko kwa kuwa na cheo. Akasema hiyo mbegu imeota kwangu. Akasema baba, mtoto wangu ana mtoto wake yuko Arusha. Sasa mtoto wangu anapitia hicho hicho. Maana yake nini? Aliyepanda mbegu ni baba. Mtoto amevuna na mjukuu amevuna. Ananiambia baba, ninaomba tuombe hii kitu isije kaenda mbali. Nikawa naomba naye kuiharibu ile mbegu isije kaendelea. Kama asingepata ufunuo huo, ingeweza kuendelea vizazi na vizazi. Maana yake nini? Maisha ni mbegu. Angalia jinsi unavyopanda. Haleluya. Ukijua maisha ni mbegu, angalia jinsi unavyopanda. Maana ya jinsi unavyopanda ni kwamba namna unavyoishi. Kwa sababu maisha ni mbegu. Angalia jinsi unavyopanda. Unapandaje? Haleluya.
Amen.
Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Ukisoma katika kitabu cha Wakorinto kinaeleza, Wakorinto wa pili sura ya 9, tuanze kusoma ule mstari wa 6.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 15 inasema, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba,
Apandaye haba atavuna haba.
apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ndio.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu hupenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Okay.
Anaiongelea kwa habari ya, utaendelea hapo Mark ulipoishia. Anaelezea kwa habari ya kupanda. Anataka kila mtu na aangalie jinsi anavyopanda. Sasa nimeongelea kupanda kwenye kona mbalimbali. Tumeangalia jinsi ambavyo unaweza ukayapanda maisha yako leo. Mtu mmoja nilikuwa namwambia, naambia wewe, kwa nini umeruhusu mwanamke aliye hivyo? Why? Kwa nini? Na watoto wako je? Unadhani watacheka? Na watoto wako je? Unadhani watacheka? Kuna wengine hapa inabidi tuingie kwenye toba baada ya somo hili. Mungu ni wa rehema. Yeye ndio mfinyanzi. Chungu ama chombo kijapoharibika hukifinyanga tena. Na moja kitu ambacho Mungu anaweza akatufinyanga ni kutufinyanga kwenye mbegu tulizozipanda. Usidhani Mungu anasahau. Usidhani Mungu anasahau. Kuna mtu mmoja primary, O level, yeye alikuwa anamfuata kila binti, kila binti, kila binti. Alafu hao mabinti sasa, yani baada hapo, unajua mabinti ni wepesi wa kupokea maneno na kuanza, wanayapokea maneno na kuanza kuyatafakari. Kwa sasa mabinti wakawa na form 1, form 2, form 3 hadi form 4. Hadi form 4. Huyo bwana ilikuwa inafikia kipindi ile kengele, tulikuwa kuna kitu kinaitwa prep, kama wale ambao mmesoma boarding, kwamba kuanzia saa 1 hadi saa 3 mnaenda kusoma, kujisomea. Hauruhusi kuhama darasa. Sasa saa 3:30 kuelekea saa 4, kengele kabla haijagonga, watu kila mmoja anaenda kwa girlfriend wake. Huyo jamaa ilibidi awe anaruka dirisha, anakimbia. Wengi wanakuja kama upepo. Sasa siku moja mimi nikataka kujua, nikamwambia kwani wewe sasa shida ni nini? Yuko, mimi ndio hivi, yani haya maisha mimi ndio nayapenda. Yaani ile wanakuja nakimbia na ruka, afu nakuta wa form 1 amekuja kuniuliza mtu fulani yuko wapi? Form 2, mtu fulani yuko wapi? Hadi wa form 4. Kajamaa kako form 2, kameenda hadi form 4. Halafu yeye ameruka ukuta, huyo umetangulia bwenini. Ukimuuliza sasa sitaki kugonganisha magari huko. Nikauliza sasa shida nini? Na bado anaendelea. Nikauliza kwani shida nini? Na sasa ni mimi hivi wanapokuja wengi wananitafuta, ndio raha yangu. Ndio raha yangu. Sasa na mimi nataka kuuliza raha yako ni ipi? Raha yako ni ipi? Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba msiyachochee mapenzi mpaka yatakapofanya nini? Yatakapo. Sasa wewe unaenda kuamsha mapenzi kwa huyu na yule na yule na yule, na wakati unajua huna time nao. Madhara yake ni nini? Umeingia kwenye ndoa sasa na wewe unakuja kuamshiwa huko. Unashinda kwa mchungaji. Baba, mapito unayopitia, kumbe na wewe ulishawapitisha watu. Bora wewe unapita kwenye lami, wewe umewapitisha rough road. Lakini leo hii hujui mapito hayo, umesahau. Mwanadamu ni mtu wa kusahau sana. Anasahau haraka sana. Anasahau haraka sana. Ni rahisi sana kwenda kumwambia kuanzia leo mimi na wewe over. Yeah. Over. Sawa. Sawa. Wewe ukipigiwa over ushazimia, pum, wanakupepea. Lakini wewe umeshasema over kwa wangapi? Umesema over kwa wangapi? Na ndio maana kuna wengine Hawataacha kuona vioja kwenye ndoa zao mpaka wafanye maombi tutakayofanya leo. Halo? Mpaka tufanye maombi tutakayofanya leo. La sivyo vioja havitakoma. Vioja havitakoma. Kwa sababu tunasimamia kwenye neno lile lile. Mungu hadhihakiwi. Chochote unachokipanda ndicho utakachokivuna. Umepanda nini? Kwa sababu unajua kuna wengine leo tukiwa hapa kwenye nyumba ya Mungu tukikaa hivi, ukimwangalia utadhani alizaliwa hivyo hivyo. Hamna. Katulizwa tu na Roho Mtakatifu. Sio huyo. Kabla ya kuja hapa hakuwa hivyo. Maisha ni mbegu, sio baada ya kuokoka. Maisha yoyote ni nini? Ni mbegu. Usiporudi kukumbuka ni mbegu gani uliipanda, mchongoma hautaondoka kwa kuwa uliupanda. Kuna mtu mmoja anielewa? Kuna mtu mmoja anielewa? Kwa hiyo tunapofanya maombi sio muda mrefu, ni lazima kila mmoja naangalie. Ulipanda nini? Uliwaumiza wangapi? Wangapi walikaa siku 6 hawali wala hawanywi kwa ajili yako? Sasa leo wewe ukisema una vidonda vya tumbo, ukisema una vidonda vya tumbo usiseme ni vya familia. Kuna watu ulishawapa vidonda vya tumbo. Ni mbegu. Ni mbegu. Ukija kuachwa tu soremba tu chacha, mtu amekwambia, vipi mbona siku hizi unipigii simu tena? Mbona sioni message? Mbona tulishaachana? Mbona hujaniambia? Ndio hivyo. Simple. Usishangae sana, angalia. Na ndio maana Biblia inasema hivi, ombeni toba kwa ajili ya baba zenu. Kwa nini Biblia inataka tuombe toba kwa ajili ya baba zetu? Sawa sawa? Biblia inasema baba zenu walikula chachu, watoto meno yakaota ganzi. Maana yake nini? Uovu wa baba, kama mtoto hata uombea toba, meno yake yataota ganzi. Unakuta baba wake wengi tu, ana huyu, ana huyu, ana huyu, ana huyu. Just imagine amewa collect wanawake, mmoja yuko hapa, mwingine miguu mitatu amempangia mwingine, miguu mitatu amempangia. Wanajuana, wanaumia, hawana cha kufanya, hawana pa kwenda. Yeye anajisikia vizuri tu kuwafanyia uovu hawa watu, wajisikia it's okay. Kama baba yako alifanya hivyo, usipotubia huo uovu, ndoa yako inaweza ukajikuta mume wako naye anafanya mambo yale yale. Ukajiuliza, yani mume wangu huyu si yukoje? Angalia baba alipanda nini. Na wewe ndio mnufaika, ndio urithi. Lazima ukatae urithi wa baba yako kwa toba, ili uovu wa baba ubaki kwa baba. Usije ukavuka ukakuta wewe na ukapitiliza ukaenda kwa watoto wako. Angalia baba alipanda nini. Ni vyema sana ukawa mchunguzi. Angalia mama alipanda nini. Kama ulibahatika kuwaona wakiwa wanaishi, angalia walipanda nini. Halafu tumia nafasi ya uwepo wa Mungu iliyopo ndani yako kuharibu mapando walioyapanda baba zako. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Kuna mtu mmoja.
Amen.
Na ndio maana maandiko yanasema hivi, kwa kuwa maisha ni mbegu, chochote unachokifanya hata hapa kwenye ufalme ni mbegu. Na ndio maana kuna watu hawashughulikii tabia zao. Kwa nini hawashughulikii tabia zao? Wanaona kama tabia zao it's okay, ni mimi, it's funny kuwa na tabia fulani. It's not funny. Kwa sababu hiyo tabia itakapoenda kudisplay kwa mtu, it will never be funny. Haitakuwa furaha kwako. Ombea tabia yako pia. Ombea tabia yako pia. Kulikuwa kuna rafiki yangu moja, yeye alikuwa na tabia ya kutokujibu. Ajibu.
I say, unaweza kanani yeye, unakuta nakuchukulia tu tinga, hajibu. Lakini tabia inaudhi wengi. Kwani ujibu? Sasa akapata mwajiri wake naye hajibu. Anambia we leta hapa hiyo nani, anafika mtani anaondoka. We mbona hujibu? Sasa mimi naona huyu mbona namkemea huyu, mbona hajibu? Kwani yeye mbona huyu hajibu? Hapa sasa mimi nachukia niongee na mtu ama nimtume mtu asijibu. Kwa nini ujibu? Na akawa hajibu. Hivi wewe nakufanyaje? Mimi unajua natamani kama nikukamate. Na wenzako walikuwa wanatamani kama kukamate. Hapa duniani malipo utakula hapa duniani. Sawa sawa. Mbinguni hutaenda na mbegu yoyote, utaivunia hapa. Ukiona wenzako wanalalamika, pambana kuacha. Ukiona wenzako wanasema hii kitu haitutai, pambana. Ukiona mme wako ama mke wako anakuambia bwana hiki mimi kitu sikitaki, pambana, kwa sababu kuna hatari ya kuja kuvuna hapa hapa. Kwa sababu maisha ni nini? Biblia inasemaje hapa? Anasema kila mtu naangalia jinsi anavyopanda. Anasema pandaye haba atavuna haba, pandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu naangalie jinsi apandavyo. Unakuta mtu anakuja kutoa sadaka, haelewi kwamba ni mbegu. Sadaka ni mbegu, wapendwa. Wakati wa kutoa, wakati wa mbegu, panda mbegu. Kwa kila mtu anapokuja tunaweka kapu la sadaka hapa. Kila mtu na ajiangalie jinsi anavyopanda. Kwa maana kwa hakika yake unachokipanda ndicho utakachokivuna. Ukipanda kwa ukarimu utavuna kwa ukarimu. Ukipanda haba utavuna haba. Hapo ndipo ambapo huwa tunapishana kidogo. Tunapishana kidogo. Unakuta mtu anashika prayer point nzito sana na kukiri. Ameshika prayer point, Mungu umesema ulikufa maskini ili nifanyike tajiri, mimi ni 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 tajiri. Nusu saa. Akiondoka anasema, oh, asante nimeomba. Hakika mwaka huu ni mwaka wangu wa utajiri. Halafu ona anapoikamilisha hiyo ibada yake kwa sadaka, katikati ya shilingi 10,000 10, 20, anatafuta ilipo 2,000 ndio anaitoa. Sasa anadhani ya kwamba maombi yana nguvu kuliko pando. Kwa taarifa yako, pando, mbegu ina nguvu kuliko maombi. Yaani aliyeomba masaa mawili, Baba mimi natangaza ni tajiri, ni tajiri, ni tajiri, hapo akatoa mbegu iliyo dhaifu akaenda kupanda. Ni tofauti na yule ambaye ametoa mbegu iliyo bora afu akasema Baba asante kwa kuwa wewe ni mwema, afu akaondoka. Unadhani nani atakuwa tajiri? Haya, twende A na B. A ni yule anayeomba katika jina la Yesu. Wameshikana mikono kabisa namna hii, wako sita, kikundi cha wana maombi. Rika ka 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 ka. Baada ya maombi kila mmoja anatumbukiza bukubuku yake, jumla 6,000. Wanasema hii ndio sadaka yetu. Wana maombi tulikuwa tunaomba, tumekemea roho maskini. Baba, huu mwaka wa raha, kwa kweli raha lazima itukute. Na mwingine Yesu muombaji, katika 50,000 alionayo anatoa shilingi 10,000, anatoa 40,000 yote, anaenda anaiweka, anasema Baba ninakushukuru, asante kwa kuwa umenipa neema kutolea, amen. Haya, A na B, nani atakuwa tajiri? Lazima uelewe nguvu ya mbegu. Lazima uelewe nguvu ya nini? Ya mbegu. Na ndio maana unaweza kukuta kundi la wana maombi wanaomba lakini hali mbaya. Wakimaliza kuomba pale kila mtu ana nauli. Walisha tu wanazunguka zunguka hapa hapa Sinza, mnazunguka, tunasubiria muda wa ibada ili tuunge moja kwa moja. Sio muunge mrudi mkaoge nyumbani mrudi baadaye. Hapana, tunaunga tu, nauli hamna. Wanaomba omba. Mna maombi lazima. Huwezi ukamwagilia maji mahali ambapo chini hakuna mbegu. Maombi ni maji yanayomwagilia nini?
Mbegu lazima kwanza mbegu itangulie. Mbegu lazima itangulie, afu ndio anza kumwagilia. Kwa nini? Kwa maombi. Umefunga, niko tatu kavu. Watu watatu kavu hawataki hata kuguswa. Usiniguse. Lakini baada ya hapo unapanda nini? Na unakuta kuna wale wengine ambao wana maombi hawatoagi sadaka. Yaani ana maombi yake binafsi, nataka ni maombi haya kwa ajili ya kazi. Anaomba anaomba akisema amen, amen, naamini. Yaani anajisahau kwamba maombi yoyote yanakamilishwa na sadaka. Hapa anasema Baba, kama kuomba nimeomba. Na mimi nakuuliza, sawa umeomba, na mbegu je? Na mbegu je? Na ndio maana kati ya mahali shetani ametuweza kwa asilimia nyingi ni kuharibu mifumo ya mbegu. Mchungaji ukihubiri sana mbegu anakuambia anapenda hela. Yaani ni triki za shetani kuwafanya watu wasipande mbegu, ila wawe wana maombi. Wawe waombe. Na ndio maana muda mwingine wanakaa hapa naangalia. Yaani wanaangalia. Unakuta kanisa lote hili hapa tulipo, sadaka pale 200,000. Kanisa lote hili sadaka 200,000. Umeme wa siku mbili laki. Swiki imekwenda imerudi. Yaani najiuliza wote wale 200,000. Unakuja kugundua kwamba kuna shida kwenye kupanda. Kuna shida kwenye kupanda. Maana yake nini? Kama kanisa likijua siri ya kupanda, kwa sababu kanisa limejiandaa, limeweka magunia ya kuvuna, na wakati chini hakuna mbegu. Tenda muujiza, usiache Mungu. Yaani hapa nakandamiza kabisa, natamani kama redio iweke slow motion isiende haraka. Mwaka huu pite bila kutenda muujiza. Oh, tenda Bwana, tenda. Wewe jikakamue tu. Sawa sawa. Jikakamue. Mwishoni Mungu ambaye kalale, kalale mzee. Kalale upumzishe injini. Kwa sababu gani? Haijalishi unaomba naku kwa namna gani? Havisaidii. Mbegu ndio inayopiga kelele. Mbegu ndio ina nguvu. Mbegu ndio inafanya nini? Ina nguvu. Uwezi ukaenda mbele za Mungu kadhani eti wewe ndio utapewa kipaumbele. Angalia, anayepewa kipaumbele anapewa kipaumbele mbele za Mungu. Fast track ya Mungu ni mbegu yako. Kumbuka yule akida alienda kuomba msaada wa kupona. Akawatuma wale walio karibu na Yesu, akamwambia naomba mkamwambie Yesu aje kumponya ndugu yangu. Walipofika kwa Yesu, walianza kuieleza mbegu ya yule akida. Wakasema huyu mtu amestahili kwa sababu namba moja analipenda taifa la Israeli. Namba mbili amelijenga hekalu, anastahili kupona. Anastahili kufanya nini? Kupona. Kwa nini wale walivyomwendea Yesu walitangulia kuieleza mbegu ya yule mtu, sio cheo? Yule bwana alikuwa na cheo. Na ndio maana alipofika wakati wa kupona, yule ndugu akamwambia Yesu akasema, hustahili kuingia kwenye dari yangu. Hata mimi ni mtu mwenye mamlaka, mwenye cheo. Kwa hakuwa mdogo. Akasema hata mimi chini yangu nina watu, nikiwaambia nenda huenda, nikiwaambia rudi hurudi. Hata wewe tuma neno, mtumwa wangu atapona. Alikuwa na cheo, lakini wale waliomzunguka hawakuenda kumwambia Yesu akamponye kwa kuwa yule ndugu ana cheo. Walianza kuitangaza mbegu yake. Mbegu. Sikia, kabla ya jina lako kinachoonekana ni mbegu. Very powerful. Kornelio aliambiwaje? Sadaka yako, yani mbegu, Na maombi yako yameonekana huko mbinguni. Mbegu huwa inatangulia kuonekana wapi? Mbinguni. Mbegu. Kwa hiyo kama kuna mahali umeshikiliwa, ambapo unaweza kuwa umeshikiliwa the entire life, hakikisha haushikiliwi kwenye kupanda mbegu. Akasema kila mtu na angalie jinsi apandavyo. Endelea kwanza hapo, malizie uone hapo maneno mazuri yanayokuja mbele. Anasemaje?
Mstari wa 8. Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu anaweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
Ndio.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Na yeye apandaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula.
Hebu rudia hapo kwanza. Anasema
Na yeye ampaye mbegu,
twende.
na yeye ampaye mbegu mwenye kupanda, na mkate uwe chakula, atawapa mbegu za kupanda na kuzizidisha.
Aha, atawapa. Sikia nikwambie, ukiona umepata leo 200,000 imekuja kwenye maisha yako, ile ni mbegu. Mungu anatupa kama mbegu ili tukapande tuvune. Ukila mbegu 200,000 ikiisha upati tena, ukipanda utavuna. Akasema yeye ampae kila mtu mbegu. Ukiona Mungu amefungulia milango ya fedha kwako, ile ni mbegu. Kuna mtu mmoja anielewa? Siku utakapoona mbegu ni chakula, umekwisha. Umegeuza mkate kuwa jiwe. Halo.
Amen.
Siku ukiona ulichokipata ni chakula, umekwisha. Aliyebarikiwa ni nani? Ni yule kila kinachokuja kwake anakiona kama mbegu. Kama wafanyabiashara waseme kila kinachokuja kwake anaona kama ni mtaji. Na ndio maana waulize hawa wafanyabiashara wanaofanya wakina nani hao. Angalia wale wanaofanikiwa watu gani? Ni wale watu ambao kila hela ikija anaipeleka tena kununulia vitu. Anaona kama ni mtaji, sio kula. Na ndio maana ukutaka ni matajiri, ni matajiri, lakini huoni kama wana matumizi mabaya, kwa sababu wenyewe kila kinachoingia wanakiangalia kama mbegu, hawaoni kama chakula. Na ndio maana akasema ambaye kila mkulima mbegu. Maana yake nini? Mungu anatupa sisi vyote tulivyo navyo mbegu. Hata kilichopo mfukoni mwako ni mbegu. Alafu anasema hivi, anataka kuangalia jinsi ambavyo unakuja kupanda. Unapanda nini? Hasa mwingine anaonaga, we hiki hapa nikitoa, we nitoe shilingi 50,000, we hapa si nitakufa na njaa. Sio utakufa na njaa, utakufa kweli, kwa sababu unachokula ni mbegu. Lakini kama ukiona kilichopo mfukoni kwako sasa hivi ni mbegu na ukaja kukitoa kama mbegu, hautakaukiwa. Kwenye maisha yako kutakuwa na kitu kinaitwa nini? Utele. Nikisoma maisha ya utele, maakida wote waliokuwa wakizunguka lile eneo la Suleiman walikuwa wakipeleka vitu kila siku kwa Suleiman, kila siku. Na yeye akawa anachinja ng'ombe 10 kila siku, kila siku. Jinsi ambavyo unatoa ndivyo unavyopokea. Maana yake nini? Jinsi unavyopanda ndivyo unavyovuna. Kila mtu naangalie jinsi anavyopanda. Anasema hivi, yeye awezaye kuwapa watu riziki za kila aina. Maana riziki za kila aina ni nini? Milango ya fedha inafungukia huku na huku na huku na huku. Kaangalia Suleiman, kila mtu aliyeenda kwa Suleiman alikuwa amebeba kitu. Kila mtu. Kwa nini? Kwa sababu wale watu wanakuja kupanda. Angalia aina ya watu tunaoishi nao. Yaani kila mtu akija anatafuta ulicho nacho. Ukiona anakusifia, ujue anataka hela yako.
Yaani ulichonacho kinawindwa. Mgeni anakuja kutoka mkoa, anakuja na nusu debe ya viazi, anakaa mwaka mzima. Yaani amekuja kula. Sawa sawa. Kila yani simu ikija inataka tu. Wakitoka hawa wabili ya maji wameingia, tutakukatia. Na ndio maana hata notices zinazotolewa siku hizi na mamlaka zina za kibabe kwamba njoo chukua control number, la sivyo utatujua si ni nani. Yaani najua lazima sidili na watu ambao wamevurugwa. Watu yani wamechanganyikiwa kwamba yani kila hela inawindwa ichukuliwe. Kwa nini wanatumia lugha ngumu? Kwa sababu wanajua aina ya watu. Usipowabana hawatoi, kwa sababu yani wamedhibitiwa, kila anayekuja anakuja kuchukua. Ukiona kila anayekusogelea anakuja kuchukua, angalia kupanda kwako. Ukianza kupanda utaanza kuona kila anayekuja anakuja kuleta. Kila anayekuja anakuja kuleta. Mimi wanawaambia kila siku, namshangaga sana Malkia wa Sheba. Hivi wewe unaendaje kwa Suleiman umebeba dhahabu, na wakati kule ndio ni maonyesho ya kwenda kushangaa dhahabu? Tena dhahabu safi ya Ofiri ndio ilikuwa kwa Suleiman pale. Alafu na wewe umebeba tena dhahabu. Unabebaje dhahabu kwa mtu mwenye dhahabu? Unaenda kuzishangaa dhahabu, unabeba dhahabu. Ile ni kanuni ya utele. Malkia wa Sheba sio yeye. Kilicho ndani ya Suleiman kinamfanya asiende Malkia wa Sheba mikono mitupu. Haleluya. Na ndio maana watu wakisikia kwamba wewe ni tajiri wanakujaga na chakula. Yaani wanakuja tu wamejiandaa kula. Wanakuja tu. Anajua wewe ni tajiri. Lakini kama ni tajiri unayetoa, wewe ni mtoaji, watakuja watu ambao na wenyewe wamebeba vya kutoa. Utawapata watu wanaokuja kutazama kama wale mamajusi. Mamajusi walivyoenda kumtazama Yesu hawakwenda mikono mitupu. Walienda wamejifungashia. Walikuwa wana tunu, wana uvumba, wana manemane. Wamekuja sasa tunaenda kumtazama mtoto Yesu. Sasa wameiona nyota kutoka mashariki. Ona sasa wewe ambaye upandi, siku ukijifungua, wachawi wote wanakuja kuiba nyota ya mtoto. Mwingine anakuja kumpa jina chawi. Mwingine anakuja kumpa jina la kichawi, mwingine anakuja kukata nywele. Yaani story, kuna story fulani hivi ujue utoi. Mara umeamka asubuhi amekunyoa. Sasa wewe baada ya kwenda kunyolewa saluni umenyolewa na mchawi. Hawa wachawi wanajiamini nini? Wamepata hapo ujasiri? Haupandi. Haupandi. Wewe umeacha vindevu vyako vidogo, mchawi anakuja kuvimalizia. Yaani basi, yani kukuonyesha kwamba huna maana mbele za Mungu wewe. Sio mtoaji. Umenipata? Lakini yote hiyo, anza kujua ya kwamba maisha, rudia, maisha ni nini? Unapoishi nyumbani ujue maisha ni nini. Unapokuwa kazini kwako ujue kwamba maisha ni nini. Unapokuja kanisani ujue kila unachokifanya ni nini. Wakati wa kusifu kila unavyocheza ni nini. Wakati wa kuimba ukinyosha mikono ni nini. Wakati wa kutoa ukija kutoa ni nini. Ukimwona mtu anafurukuta na mapepo ukisaidia kumshikilia ni nini. Kila kitu ni nini? Ni mbegu. Ukifika kuombea watu ni nini? Ukienda kuwatazama wagonjwa ni nini? Kila jambo ni mbegu. Ukipata nafasi usiache kupanda mbegu. Haleluya. Na utaona baraka za kumiminika na za kujazilizwa vile ambavyo upo tayari kupanda mbegu. Haleluya.
Amen.
Kwa siku hizi hatutakuwa tunasema shika sadaka. Tutakwambia shika nini? Shika mbegu yako sasa. Unaweza kusimama kwa miguu yako. Haleluya.
Sema, Roho Mtakatifu, nifundishe kupanda, niwe mpanzi, niweze kupanda mbegu iliyo bora.
Fundishe kupanda, niwe mpanzi, niweze kupanda mbegu iliyo bora.
E Bwana Yesu, nisaidie kuweza kuwa mpanzi, niweze kupanda mbegu iliyo bora katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Ee Bwana Yesu, nisaidie kuweza kuwa mpanzi, niweze kupanda mbegu iliyo bora katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana Yesu, nitie nguvu ya kupanda, nitie nguvu ya kupanda vilivyo bora.
Ee Bwana Yesu, nitie nguvu ya kupanda, nitie nguvu ya kupanda vilivyo bora.
Nipe neema ya kujua kinipasacho kupanda katika jina la Yesu.
Nipe neema ya kujua kinipasacho kupanda katika jina la Yesu.
Amen. Tulia. Roho Mtakatifu, asante kwa kila aliyeshika mbegu kutolea wewe leo. Roho Mtakatifu, ninaomba ukayafungue maisha yake. Baba, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukamsaidie kila anayepanda kuvuna sawa sawa na vile anavyopanda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Karibu mtolee Bwana sadaka.